Too late ati mtoi ni wa babake, unaona? So hiyo ndio kitu imeniuma, but dem mimi nampenda tu tena sana.
Yeah.
Yeah, so mimi siwezi kataa kumforgive.
Hello, hello guys, it's a girl Fehina.
Girl
Hello, hello guys, it's a girl Fehina. Leo niko maeneo fulani ya fedha. So guys, nimetafuta Kevo, ninataka kumwongelesha tuone kama anaweza rudiana na Fay, cause nimetoka kuongea na Fay. Fay anasema tu anataka kurudiana tu na Kevo. So nataka kujua uamuzi wa Kevo ni gani, ndo tujue vile itakuwa, kwa sababu mimi singependa kuona hao watu wakiachana. Hao watu walikuwa wanaishi vizuri, shida ni ile tu iliingilia pale, shetani ameingilia pale, but mambo itakuwa fresh tena zaidi. So guys, acha tuongee na Kevo tuone vile itakuwa. Sasa Kevo, uko poa?
Poa sana. Kabisa.
So Kevo, like ulisikia jana vile nani huyu demu wako amejibonga pale akasema mtoto aliweza kuzaa na babake. Kevo, ulichukulia aje hiyo kitu?
Yenyewe hiyo kitu ni inauma sana. Hiyo kitu ni hata ilinistua sana. So kwanza nilichanganyikiwa. Changanyikiwa hapo, sikujua sasa hapo nitafanya aje. Juu ni kitu sikuwahi ambiwa tangu nianze kuwa na huyu demu.
Yeah.
Sikuwahi ambiwa, but imenistua sana jana. Imetokea tu imetokea ghafla wakati already tuko almost kufanya wedding yetu, si ndio? Saa hiyo kitu imeniuma sana, so hadi mimi nilikuwa nimeamua tu ni heri acha ikae hivyo, acha tuachane hivyo, mi nitafute dem mwingine mwenye naweza bongesha because sioni kama tunaweza endelea hivyo. Sasa yeye hakuwahi niambia but ako na mtoi na ni wa baba yake. Sasa unaona hiyo itakuwaje?
But vile niliongea na huyo dem alikuwa ameniambia unajua ako na mtoto. Shida ni haukuwa unajua mtoto ni wa nani.
Yes, ndio. Nilikuwa najua ako na mtoto, yes. That sikuwahi jua mtoto ni wa nani. Unaona?
Na Kevo, hebu nikuulize swali moja, kwa sababu unajua relationship ni ngumu. Huyu ni mtu mmezoeana, mmekaa na yeye 2 years, ni mtu ushamzoea, anakupikia, anakutreat tu kama husband. Like ukiangalia huyu dem ni wife material, ni mtu mmezoeana. So ukisema pale eti unatoka nje utafute mwingine, soko ni mbaya. Utatafuta madem, utatafuta dem na upate dem mwingine mtafu, dem mbaya, yani akufanyie kitendo kiunyama, unaona. Na nikisikiza hiyo story ya huyo dem vile amenielezea, ni story yani inakaa haikuwa kupenda kwake, unaona. So Kevo, mi ningetaka tu umsamee huyo dem na mrudiane, na Disemba tunataka kuona harusi yenu.
Okay. Kwangu, yes, huyu dem nilikuwa nampenda sana. Tena sana. Juu tukikaa kwa nyumba na yeye yenyewe, alikuwa ananifanyia kila kitu venye nataka.
Yeah.
Ako sawa kwa kila kitu. Hata kwa nyumba tu hakuna, si mtu wa kisirani kisirani kwa nyumba, oh, huku na huku anarukaruka, but kitu imekuja tu kuniudhi ni hiyo yenye mtoi nilikuwa najua, but kitu imeniudhi sana ni ile nakuja kujua too late ati mtoi ni wa babake, unaona? So hiyo ndio kitu imeniuma, but dem mimi nampenda tu tena sana.
Yeah.
Yeah, so mimi siwezi kataa kumforgive. Kama pia amekuambia bado ananipenda, so mi siwezi kataa kumforgive because even mi nampenda pia, bado nampenda, but ni ile story ilitokea roho ikafanya kidogo roho yangu iondoke, itoke kwake kabisa kidogo, lakini kama mmepatana naye ukamwambia au akakueleza kuwa pia ananipenda, bado ananipenda, sina budi kumkataa. Pia mimi still nampenda, ingaje inaniuma, but still nampenda. So kitu mimi ningependa afanye, unajua kuzaa na babako ni kitu kama curse. Unaona? Hiyo nyewe ni kitu kama curse because saizi hata ni like kwa kama kwa mila yetu, tuseme kama kwa mila yetu sasa.
Mimi siwezi, haezi pata, akipata sahii boli yangu, hiyo boli hawezi akazaa, itatoka.
What?
Yes, hawezi akazaa, lazima itoke.
Mm.
So kitu mi ningependa afanye ni lazima tukutane na wazazi. Tukutane na wazazi, tuongee na wao, tujue watufanyie ile kitu wataweza fanya ndio at least hii mambo irudi ikiwa poa, because saa hata nikisema ama itokee tu ati amepata ball ni kazi bure tu, because haezi akazaa huyo mtoi.
Mm. Mm.
Lazima huyo mtoi atatoka, lazima tu.
So umesema ukitaka Fay akitaka umsamee lazima tupatane na wazazi pale tuwaongeleshe, waone vile watafanya. Na saa wazazi okay, ni sawa tutatafuta wazazi na utawaongelesha. Wewe unataka wafanye nini?
Wazazi, mimi nataka wazazi waunde, sijui nitasema aje.
Mm.
It's like watutengeneze, wamtengeneze yani juu ya ile kuzaa na babake, because hiyo ni kama laana.
Juu ya ile kuzaa na babake.
Unaona?
Mm.
So wakishamtengeneza kila kitu ikuwe sawa. Mimi kila kitu ikuwa sawa, mimi niko ready kumforgive na turudiane na mambo yetu iendelee kama kawaida.
Wow. Thank you, Kevo.
Yes.
So Kevo, tutatafuta wazazi wa huyo msichana uongee na wao vile tu watamfanyia. Mi sijui inaitwa kufanyiwa nini, but watajua tu vile watamfanyia ndio waweze kunini kumtengeneza.
Na ndio waweze kutengeneza hiyo vitu. Yeah.
Mkipata mtoto na yeye mimba isitoke, si ndio?
Isitoke, ikuwe sawa, azae mtoto.
Yeah.
At least hata mimi ningefurahi tukuwe na familia.
Mm.
Naona nikuwe na mtoi wangu na yeye.
Na inaonekana unapenda huyo dem.
Nyewe nampenda sana huyo dem, but ile nilikuwa nimekasirika kidogo juu ya hiyo story, but yeye kama pia ameamua ananipenda bado, mimi pia siwezi kataa, pia nampenda bado, na akikubali tu tufike kwa wazazi, hiyo mambo ifanyike hivyo vizuri, I'm ready, niko ready kufanya kila kitu, bado tukuwe na yeye, kila kitu iendelee vile tulikuwa tumepanga, because bado nampenda.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Yeah.
Wow, thank you, Kevo. So guys, nitatafuta Fay tuone vile tutameet wazazi wa Fay waongee na Kevo wamfanyie vile wanaweza mfanyia ndio akipata ball pale mimba isiweze kutoka. Kevo amekubali kurudiana na mrembo wake pale, but masharti iko bado. So guys, acha tuone kama tutapata wazazi wa Fay tuwaongeleshe na mambo itakuwa fresh tena zaidi. Mfike pale kwa channel yangu msubscribe, tuendelee na kusubscribe, support yenu ndio tunataka, na tusisahau kuenda kwa channel ya director wangu anajulikana kama Kajana 254. Thank you guys, bye bye.